Hujambo mtazamaji wetu wa Amashi Online TV, karibu kwenye Amashi News. Mimi ni Martin Mhina.
Mkuu wa wilaya ya Korogwe Mheshimiwa Jokate Mwegelo amewataka wananchi wilayani humo kutoa ushirikiano kwenye utunzaji wa miundombinu ya maji ili waweze kunufaika na huduma hiyo muhimu kwenye makazi yao. Mheshimiwa Jokate ametoa nasaha hizo Mei 7, 2023 mjini Korogwe katika hafla ya upokeaji wa mabomba ya maji ya mserereko yanayotarajiwa kuunganishwa kutoka chanzo cha maji Mashindei.
Wanapolaza mabomba tuwape ushirikiano, tusisikie mabomba yameibiwa, tuwe sehemu ya ulinzi, kwa sababu wote tunatamani kuona kwamba mtandao wa mabomba unalazwa na maji yanatufikia kwenye maeneo yetu ya makazi. Kwa hiyo hiyo wajibu tunao sisi wote kulinda hii miundombinu, kwa sababu fedha nyingi zimetumika, lakini zaidi kwa sababu tunahitaji mradi huu wa maji ukamilike kwa wakati ili sote tupate maji safi, salama na ya uhakika.
Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Korogwe Mjini Dr. Alfred Kimea amesema hatua hiyo iliyofikiwa ni kubwa katika kukabiliana na changamoto ya maji.
Hii ni hatua kubwa sana kwenye mji wetu wa Korogwe, haijapata kutokea, itakuwa historia inaenda kuandikwa kwa mara ya kwanza kwenye kipindi hiki ambacho mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa awamu ya sita, yuko madarakani. Kwa hiyo sisi tunashukuru wakazi wa Korogwe, tunaamini asilimia hizo 88 za upatikanaji wa maji utatatua kwa kiasi kikubwa sana changamoto ya maji.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa usambazaji maji na usafi wa mazingira kutoka Wizara ya Maji Joyce Msiru amesema bomba hizo zitakazolazwa zina thamani ya shilingi milioni 961.
Katika utekelezaji wa kukabiliana na changamoto ya huduma ya maji katika mji wa Korogwe, bomba zitakazolazwa ni za urefu wa kilomita 37.49 zenye gharama milioni 961. Bomba hizi zimeshaanza kuingia kama unavyoona, kuna truck 4 zimeingia, zinatakiwa zije truck 7. Truck 4 zimeingia na truck 3 zinategemea kuingia siku yoyote kuanzia kesho.
Naye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Korogwe Mjini ndugu Tobias Nungu amemshukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kumtua mama ndoo kichwani.
Chama cha Mapinduzi tunaridhishwa na utendaji wa serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Tunajivunia kuwa na rais jembe, jemedari, mchapakazi, msikivu. Tunaenda kutua ndoo kichwani kwa kina mama.
Kwa upande wake, mhandisi Michael Nturo amesema kwa sasa wapo kwenye hatua ya kusambaza mabomba.
Mradi huu unaanzia Mashindei ambayo ndio kwenye chanzo cha maji. Tumejenga intake tayari ishakamilika, tumejenga tenki tumeshakamilisha. Sasa hivi tupo kwenye hatua ya kusambaza mabomba kuleta maji hapa mjini. Tunamshukuru Rais wetu kwa kuweza kufanya haya yote kwa ajili ya wananchi wa Korogwe, kwa maana kulikuwa na changamoto ya maji, tumeiona sisi wenyewe, tumeishi hapa katika hiki kipindi cha ujenzi, lakini mpaka sasa kama mnavyoona kila kitu tumefikisha site, vijana wapo site, mmeshuhudia wenyewe na wananchi wana furaha na mradi wao.
Kutoka mjini Korogwe, mimi ni Martin Mhina.